Sijui sasa wakae waseme sasa tuende item moja ya pili, wacha tuulize wakili, badala ya kukaa na wakunywe chai waseme ni nini ambayo tunaweza kufanya kutatua shida za wenzetu. Jameni, twataka mawaziri jameni, mtoke ofisini, mtembeleane, mutatue shida ambazo wafanyibiashara wetu wanazo, ndio msaidie wakulima wetu, ndio msaidie wafanyibiashara wetu, kwa sababu mkiwasaidia wafanikiwe, hiyo ni kazi kwa vijana wetu, hiyo ni uchumi wetu utapanda, hiyo ni kodi tutaweza tupate, tuendelee kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kuweka mahospitali na mambo mengine ya manufaa kwa wananchi wetu. Lakini mtu asione ofisi akipata anakaa anaogopa, hataki kuongea na mwenzake, ati anagojea kuambiwa. Kama wewe unagojea kuambiwa, jameni, basi hustahili kuwa waziri. Waziri ni mtu wa initiative, anakuja anachukua initiative. Na kama unataka kuconsole, jameni, maofisi yetu pia, na tumekubaliana na mwenzangu, maofisi yetu mlango ni wazi. Kama uko na swali njoo uulize, sio kukalia kitu. Unakalia kwa nini? Hey, umepatiwa kazi kubwa kwa sababu tunaamini ya kwamba uko na uwezo wa kuitekeleza. Itekeleze. Itekeleze kwa niaba ya wananchi wetu. Mimi sitaki kusema zaidi ya hapo, sio siku yangu leo. Leo ni siku ya mgeni wetu wa heshima, lakini mbele ya nimwalike, nimesikia vile mumesema ya kwamba baada ya mwezi moja mtakutana, lakini mimi ningependa nitaje mawili ambayo itatendeka, na hiyo nataka itendeke wiki hii na wiki ijayo. Ya? Ya kwanza ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambayo iko kule Taveta Holili, ambayo iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki mbili yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe, kwa sababu hatutaki, kuna haja ya kuumiza watu yetu jameni, au ni namna gani? Tumekubaliana wewe? Ni hivyo. Sasa kwa hayo machache, mimi nasema nina furaha tele na Wakenya wana furaha tele kwako wewe Mheshimiwa Rais kukubali kuja kututembelea. Na mimi sina shaka